Asante kwa kuungana nasi. Hii ni Habari Clouds. Utaungana nami katika habari kuu, mwewe, habari kimataifa, uchumi zoni na viwanjani atakupeleka Jacob Mbuya. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Miongoni mwa habari kuu usiku wa leo ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewataka wataalamu wa afya maeneo ya mipakani kuongeza umakini katika kufanya ukaguzi hususani kwa watu wenye viashiria vya awali vya maambukizi mapya ya virusi vya korona. Taarifa ya Hababi Mohamed inasomwa kwako na Ntiba Shima Edward.
Kwa Waziri Ummy ni hakuna kulala. Huyu hapa mpakani mwa Kenya na Tanzania Namanga mkoani Arusha, kazi ni moja tu, kufanya ukaguzi wa kina.
Kubwa la kusisitiza hapa kwa maafisa afya wote mipakani, tunatakiwa tuweke umakini zaidi katika ukaguzi wa wasafiri na watu wanaopita katika maeneo yetu.
Ombi kubwa la mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ni kuongeza wataalamu wa afya na vipimo vya kisasa maeneo ya mpakani.
Pengine tupate kuongezewa idadi ya wataalamu wa afya ili wale wageni wote ambao wanatoka nje ya nchi lakini wanatoka kwenye nchi ambazo tayari zimethibitika kuwa na corona, ili namna yao ya kuwa screen na kuwahoji iwe ni serious zaidi ukilinganisha na wale wengine wanatoka nchi ambazo hazina ugonjwa wa corona.
Siku chache mara baada ya serikali ya Kenya kutangaza kufungwa kwa shule nchini humo, baadhi ya wazazi wenye watoto wanaosoma nchini Kenya wameendelea kujitokeza eneo la mpakani Namanga kuwapokea wanafunzi hao. Victoria Mgande ni mwalimu aliyeongozana na wanafunzi zaidi ya 40 kutoka nchini Kenya.
Ikabidi tulete wanafunzi wetu ili kwanza kujaribu kukabiliana na ugonjwa wa corona.
Ikabidi tuanze kuorganize wale watoto wetu wanaosoma kule waweze kurudi.
Wanafunzi wenzangu nawaoja kwamba mwe mnaosha mikono kila mara, mwache kusalimia wenzio.
Awali Waziri Ummy Mwalimu alipokea vifaa mbalimbali vikiwemo vitanda, shuka, magodoro pamoja na dawa za kutakasa mikono na viziba pua na midomo kutoka kwa wadau wa maendeleo mkoani Arusha vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya eneo maalum la washukiwa wa virusi vya korona.
Haya, harakati hizo za mapambano au juhudi za kukabiliana na mgeni korona ambaye mpaka hivi sasa wagonjwa watatu wameshabainika na wanafanyiwa ukaguzi na uchunguzi. Hebu tuangalie taarifa nyingine ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Amesema Tanzania kwa nafasi yake ya wenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC imeendelea kupaza sauti ya kuondoa vikwazo makandamizi vya kiuchumi vilivyowekwa katika Jamhuri ya Watu wa Zimbabwe. Jacqueline Kombe anatusimulia.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo wakati akifungua mkutano wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo mkutano huo umefanyika kwa mara ya kwanza kwa njia ya kimtandao. Amesema kama ilivyokubalika katika mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali na kongamano la kihistoria lililowakutanisha wadau wa kitaifa na kimataifa na nchi rafiki kwa ajili ya kupaza sauti kwa kauli moja juu ya nchi hiyo kuondolewa vikwazo, wanapaswa kuendelea hivyo hadi vikwazo vitakapoondolewa.
Ili tusiache hata mmoja wetu nyuma kipindi hiki tunapoelekea kutekeleza ajenda ya SADC ya baada ya mwaka 2020, yani SADC Post 2020 Agenda. Ni vyema tukaendelea kuwasemea wenzetu wa Zimbabwe katika majukwaa mbalimbali ya kikanda na kimataifa mpaka hapo vikwazo hivyo vitakapoondolewa.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amepongeza jitihada zilizofanywa za kuandaa mkutano huo kwa njia ya mtandao, ikiwa ni katika kukabiliana na ugonjwa wa korona unaosumbua duniani kwa sasa.
Mawaziri wetu wa afya walishauri kuhusu umuhimu wa kupunguza mikutano ya ana kwa ana. Lengo lao ni kupunguza uwezekano wa maambukizi ya ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu COVID-19 ambao unasambaa kwa kasi kubwa sehemu mbalimbali duniani ikiwa ni pamoja na kwenye kanda yetu pia.
Awali, Katibu Mkuu wa SADC Bibi Stergomena Tax alizipongeza nchi wanachama wa jumuiya hiyo kwa hatua mbalimbali walizozichukua katika kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu ulioikumba dunia ambao unasababishwa na virusi vya korona.
Tuendelee kuangazia virusi vya korona. Na Baraza la Ulamaa lililoketi jana limeagiza madarasa zote nchini kufungwa ikiwa ni siku moja tu baada ya tamko la serikali la kufunga shule zote za awali na msingi pamoja na sekondari, lakini na vyuo vikuu. Mtibashima Edward anatusimulia zaidi.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ametangaza taarifa hiyo mapema leo na kueleza sababu za kimsingi ambazo zinapatikana pia katika maandiko ya kiimani, huku akiwataka Waislamu ambao watakuwa na dalili za ugonjwa wa korona kutokwenda misikitini ili kuwaepusha wengine na maradhi hayo.
Kwa sababu lengo la sala za jamaa ni kujenga umoja na pia kuleta maslahi na manufaa kwa waumini. Ama kuhudhuria huko kunapokuwa ni sababu ya kuambukizana maradhi, basi kuhudhuria huko kunageuka kuwa haramu. Hivyo swala hizo za jamaa zinazuiwa kisheria mpaka hali hiyo itakapobadilika na kuthibitishwa na wataalamu wa afya.
Na huko katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imethibitika kuwepo kwa raia mmoja aliyepatikana kuwa na virusi vya korona. Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari hii leo, waziri wa afya wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Hamadi Rashid Mohamedi amesema mtu huyo ni miongoni mwa watu watatu walioshukiwa hapo jana kuwa wana dalili za ugonjwa huo.
Alfajiri ya leo tulipokea majibu ya sampuli hizo, ambapo kwa bahati mbaya mmoja kati yao amekutwa akiwa ameathirika na maambukizi ya kirusi yani COVID-19, ambaye ni raia wa Ghana aliingia nchini kutokea Ujerumani na shirika la ndege la Kenya Airways.
Aidha, kufuatia hali hiyo, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imetangaza uamuzi wa kuzifunga skuli zote za maandalizi, vyuo vikuu, madrasa za Qurani na mikusanyiko yote isiyokuwa na muhimu kwa muda usiojulikana ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya maradhi haya nchini.
Serikali inazifunga skuli zote za maandalizi, msingi, sekondari, vyuo vikuu pamoja na madrasa ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya maradhi haya hadi hapo serikali itakapotoa tangazo jingine.
Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imetupa mapingamizi sita yaliyowekwa na serikali katika kesi iliyofunguliwa na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kupinga kuondolewa madarakani aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Abdul Chembea.
Akisoma hukumu ndogo ya kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kupinga kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa CAG kabla ya muda wake, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Lameck Mlacha ametupa mapingamizi yote sita ya serikali yaliyotaka kesi hiyo isisikilizwe na hali iliyofanya kesi hiyo iendelee. Miongoni mwa mapingamizi yaliyowekwa ni kuwa kesi hiyo haina nia nzuri na imefunguliwa dhidi ya mtu ambaye hakupaswa kufunguliwa kesi kwa maana ya rais, ambapo baada ya maamuzi hayo mwanasheria wa Zitto Nyaronyo Kichere na mwanasheria aliyemtetea Profesa Assad Bonifacia Mapunda wamezungumza.
Shauri litaendelea na tumepangiwa kwamba tarehe 14 mwezi wa 4 baada ya Pasaka tutakutana sasa mbele ya paneli ya majaji watatu kusikiliza maombi yetu.
Kwanza mimi ni shukuru mahakama kwamba imefanya maamuzi kwa kutenda haki. Kwa hiyo tusubiri kesi ya msingi kwa sababu mapingamizi yote yamepingwa, yamekataliwa na mapingamizi hayo yaliwekwa na first respondent mpaka respondent watatu.
Katika kesi nyingine mbili zilizofunguliwa na kiongozi wa taasisi ya watetezi wa haki za binadamu THRDC Onesmo Ole Ngurumwa, ambazo zimesikilizwa mbele ya Jaji Benaji Masode wa Mahakama Kuu, amepinga sheria inayozuia vijana wenye umri wa miaka kati ya 18 mpaka 21 kugombea nafasi za uongozi wakati wana haki ya kupiga kura.
Haki ya kupiga kura ni mojawapo kati ya haki za binadamu na kuna pia haki ya kugombea katika nafasi ya uongozi na kushiriki katika mamlaka, majukumu ya uongozi wa nchi ni moja ya haki za binadamu.
Umepangiwa tarehe 12 mwezi wa 4 ambayo itakuwa 22 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni siku ya kuja Kusikiliza sasa yale pingamizi moja lilokuwa limewekwa na upande wa jamhuri.
Katika kesi nyingine, Ole Ngurumwa anapinga kupelekwa kwa baadhi ya kesi kwenye mahakama za chini ambazo hazina mamlaka ya kusikiliza kesi hizo, ambapo baadhi ya kesi kuhairishwa. Mwanasheria upande wa mashtaka John Seka ametoa ufafanuzi.
Tutoke huko Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, tuangalie chama cha waganga wa tiba asili Tanzania UWAWATA. Wao kimewataka waganga kote nchini wanaotoa huduma za matibabu kwa mujibu wa sheria kuhakikisha wanachukua tahadhari zote za kujikinga na virusi vya corona COVID-19 na kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali. Emmanuel Ibrahim, taarifa yake kutoka Geita inafafanua.
Wakati serikali ikiendelea kuchukua hatua za kuhakikisha ugonjwa wa virusi vya korona unadhibitiwa haraka ili usienee nchini kufuatia visa vya wagonjwa watatu kuripotiwa hadi sasa, chama cha waganga wa tiba asili Tanzania UWAWATA kimewataka wanachama wake kuchukua tahadhari zote. Akizungumza na Clouds TV mkoani Geita, mwenyekiti wa chama hicho taifa Bujukano John Mahungu amesema ameanza kuchukua tahadhari kwa wateja wanaofika nyumbani kwake kupata huduma za matibabu, huku akiwatahadharisha waganga wengine kutopokea wagonjwa kiholela.
Kwa waganga wa tiba asilia Tanzania, tusije tukawa tunapokea wagonjwa. Hili naliomba sana. Unaweza ukapokea mgonjwa, kumbe ametoka nyumbani, hujajua ameambukizwa nini, wewe unasema mtu huyu tayari ni mwague. Hapana.
Sisi waganga huwa tunapata wateja wa tofauti tofauti, na mtu anavyokuja hatujui kwamba huyu ametokea wapi. Lazima azingatie utaratibu anayo kwanza, ili tujikinge na tahadhari hii ya ugonjwa wa corona.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo amelipongeza jeshi la polisi nchini kuendelea kuwasaka na kuwakamata waganga matapeli na wanaofanya ramli chonganishi, hali ambayo inaleta sitofahamu kwa jamii na kupelekea mauaji kwa kukatana mapanga.
Yeye anasema kupiga ramli ndio utajiri, lakini kumbe kupiga ramli yako wewe unaleteza mauaji. Unamwambia fulani amekuloga, fulani amefanya hivi, matokeo yake yanaleta mauaji.
Jana jeshi la polisi kupitia kwa mkuu wa operesheni wa jeshi hilo nchini Mihayo Msekela alitangaza kukamatwa kwa watu 216 kutoka mikoa ya kanda Ziwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo ramli chonganishi, huku wakikamata nyara za serikali zinazotumiwa na waganga vikiwemo pia vifaa tiba vya waganga wa jadi vinavyotumika kwenye ramli chonganishi.
Asante Asia Matona kwa taarifa ya Emmanuel Ibrahim kutoka huko mkoani Geita akiangalia waganga wa tiba asilia na mapambano ya corona. Je, mwewe leo karuka wapi na kaona nini mwewe? Huyu hapa.
Kuwa na biashara yenye mafanikio kunahitaji juhudi binafsi za mfanyabiashara mwenyewe, lakini wakati mwingine uwezeshwaji basi wa miundombinu ya kufanyia biashara pia huhitajika ili kuifanya biashara kuendelea huku ikiwa na mafanikio zaidi. Lakini kwa wavuvi na wachuuzi wa samaki katika ufukwe huu wa Bagamoyo mjini Bagamoyo, hali haiko hivyo, na kinachoendelea ni aibu mno kwa halmashauri hiyo, kwani licha ya ukongwe na umaarufu mkubwa wa ufukwe, hadi sasa hakuna soko la samaki ambalo wavuvi ama wachuuzi, wateja wangelitumia kuuza na kununulia bidhaa hiyo ya samaki. Sasa msichokijua wahusika ni kuwa kuto kuwepo kwa soko la samaki kunawafanya wateja kutoona thamani yoyote ile ya samaki wanaouzwa hapa na hivyo kuleta kilio kwa wavuvi. Kweli hii ni halali jamani? Yaani hapa ikija mvua, sio wachuuzi au wateja wanaobakia hapa, wote ukimbilia katika mabanda ya mamalishe kule kwa ajili ya kufichama wahusika. Hivi nani aliyowaambia mji wa kihistoria wa Bagamoyo unatakiwa kubaki bila kuwa na soko zuri la samaki? Hivi hamjui kuwa soko hili litawaingizia walau chochote? Acheni ushamba bwana, mnawaumiza bure wavuvi, wachuuzi, walaji wa samaki wanaofika hapa. Samaki kuuziwa mchangani sio dili hata kidogo. Kutoka katika ufuko wa Bagamoyo, mwewe ameonyesha, alafu kama kawaida huyo mwewe ana sepa zake.
Sawa mwewe bwana, kama kawaida yako mwewe. Tukirejea tutakuwa na haya.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.